Ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao utachezewa mchezo wetu, na leo tunaendelea tena na programu ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Wachezaji wetu wote 29 wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mchezaji yeyote mwenye changamoto ya kiafya kwa maana ya kuumwa ama majeraha. Hii ni kusema ya kwamba mwalimu anayo machaguo mengi sahihi ya kuelekea nayo katika mchezo wetu dhidi ya Cscostantine.
Licha kwamba mchezo hauna mashabiki, ulikuwa na mipango ya kuona kwamba mashabiki watakuwa sehemu moja labda kutazama mechi, mmefikia wapi labda?
Ya, mpango huo upo tayari, umesharatibiwa vizuri. Wengi wamekuwa wakiomba tufanyie uwanja wa Uhuru, lakini kwa mujibu wa kanuni za CAF ni kwamba mita 1000 kutoka uwanja wa mechi hakutakiwi kuwe kuna mkusanyiko mwingine. Maana yake ni kwamba hatuwezi kwenda kutumia uwanja wa Uhuru kwenda kukaa pale kwa ajili ya kuishangilia timu yetu. Lakini kama haitoshi, uwanja bado uko kwenye matengenezo, hivyo hatuwezi kuruhusiwa kuutumia. Kwa hiyo tumetafuta eneo jingine, maeneo ya kule kule Temeke. Leo saa 4:30 tunakwenda kutangaza jambo hilo, ambapo wanasimba wote sasa tutakutikana hapo, twende tukaiangalie Simba yetu, tusherehekee pamoja mnyama akiongoza kundi kwenye kombe la shirikisho.
Inaonekana ni mechi ambayo haina pressure sana, mshafuzu, lengo ni kuongoza kundi. Ni kama vile mmerelax sana hivi Ahmedally.
Sio kama tunataka kuongoza kundi kwa fashion, tunataka kuongoza kundi kwa sababu maalum. Hizo sababu ndizo ambazo zinaofanya mchezo huu kuwa mchezo mgumu kweli kweli na kuwa mchezo muhimu kweli kweli. Wala hatujarelaxi Abdul Majid, ndugu yangu, tunaendelea na mipango kabambe, na mechi hii tunakwenda na formula kama ya J Mo na Mangwea ya kimya kimya, yaani tunakwenda kumchinja Constantine kimya kimya. Hatuja relax, tunafanya maandalizi makubwa kwa sababu tunahitaji kuongoza kundi. Tunahitaji kuongoza kundi sio kwa sababu ya fahari ama fashion, tunahitaji kuongoza kundi kwa sababu tunataka kupata unafuu kwenye hatua ya robo finali.
Tumemsikiliza Ahmedally kwa kile ambacho amekizungumza.
Kabisa, na inaonekana ni kama hakuna presha kubwa sana kwenye mechi ya Simba na Constantine, hata ukiangalia maandalizi yenyewe kwa sababu timu zote mbili zimeshafuzu. Kinachotafutwa zaidi, nani anakwenda kuongoza kundi. Kuna umuhimu sana wa timu kuongoza kundi na faida zake, na Ahmed tumemsikia namna ambavyo wanaelekea katika mchezo huu. Labda ni mchezo wa namna gani Constantine uwezo wao, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo wanakwenda kupambana nao, na ni mechi ambayo inapigwa bila mashabiki. Abisai.
Ni kweli ni mechi muhimu na watu wanadhani kwa sababu eti watu wamefuzu hawa basi mechi inaweza kupungua ushindani. Mimi naenda kinyume na hiyo kwa sababu ya umuhimu ya matukio haya ya ushindi kwa kila timu.
Ndio.
Ikitokea mtu yote anashinda, hususan Simba ataongoza kundi. Sare itamfanya Constantine aongoze. Akishinda pia ataongoza. Faida yake ni kubwa tofauti na watu wanavyoangalia kufuzu, ameshafuzu. Kwa mfano, timu yote ikiwa ya kwanza kwenye ile group atakwepa kucheza na RS Berkane, Zamalek na USM Alger. Hizi ni timu kubwa ambazo zilikuwa 41 zinapewa nafasi kubwa sana ya kufika mbali na kubeba huu bingwa. Timu yote itakwepa hizi timu kwenye hatua ya robo. Lakini ikitokea unashika nafasi ya pili utacheza dhidi ya ASEC Mimosas, Stellenbosch, umeelewa? Kwa hiyo watu wanaangalia na Al Masry ya Misri, wanaangalia mizani. Kama unataka kwenda finali, kama Simba inataka kwenda finali, inapaswa kwa eneo kubwa njia yake itakuwa rahisi kama tu namuona mimi akishika nafasi ya uongozi. Kwa hiyo huu muhimu ni mkubwa. Kuna wakati unafika finali kutokana na roadmap, njia unayopita. Umeelewa? Yanga hawakupenda watu waseme amepita njia ambayo ina wapinzani wepesi. Hawakuwa wanapenda, wanahisi kama walikuwa wanabezwa. Lakini ni ukweli kwamba wapinzani waliokutana nao mpaka finali hawakuwa kwenye uzito bora kama ambao tulizoea kuwaona. Hii moja, lakini pili ambayo ni kubwa ni wao wenyewe waliimprove, kwa sababu sio kila timu ambayo ukikutana nayo iko dhaifu utaweza kuifunga. Kama utoweza utoweza. Lakini tunawasifu Yanga kwa sababu waliweza. Sasa the same kwa Simba, ikiwa tu wa kwanza, let's say watakutana na ASEC Mimosas, wao wanawafahamu, washakutana nao mara kadhaa. Let's say watakutana na Al Masry, Ni level ambazo wanaweza kucheza. Let's say utakutana na Stellenbosch ya Afrika Kusini, levels ambao wanaweza kucheza. Ukitoka hapo ukafanikiwa kwenda nusu, ndio utakutana na wale wakubwa. Sasa kuanzia hapo ni mechi ya kihamasa zaidi kwa sababu unaichungulia fainali.
Ndio.
Hiyo ni mechi ya baadaye. Kwa hiyo mimi naona ina umuhimu sana hii mechi. Na umezungumza ubora. Kuna hili kundi la Simba, timu ambayo imefunga sana ndio hii Constantine. Ina magoli mengi. Wameifunga Simba magoli mawili, wamefunga Bravos magoli manne, wamefunga Bravos kule ugenini magoli mawili, wana magoli 8 so far. Wamefunga Sfaxien goli moja na mechi ya pili wamewafunga goli 2. Wana magoli 11. Kwa ni timu ambayo ina score sana. Na magoli mengi wameyapata kuelekea mwishoni. Kadri mechi inavyowahitaji wanafunga. Kwa nini wanafunga haya? Magoli yao kwenye 11 matano wamefunga kwa counter attack football. Matano. Kwenye sita wana penalty walipata. Kwenye sita wamenufaika kwa makosa ya binafsi kama yale ya Che Malone na wengine, na hata kwenye mechi nyingine ya Bravos walinufaika pia, kipa wao alirudishiwa mpira, wali put pressure wakati anabutua akabutua kwenye mchezaji wa Constantine, ule mpira ukarudi wavuni. Kwa hiyo hii ndio namna ambavyo wanafunga. Sasa ukiwatazama Simba ni timu ambayo kiukweli pia ukiwa unacheza counter unawasumbua. Lakini kwa Mkapa Simba sionagi kama mechi zake zina nafasi kubwa ya kimfumo. Naonaga ni timu ambayo inashinda kwa mzuka mkubwa ambao wanapata kutokana na vibe la watazamaji, wanashinda kwa mzuka kutokana na bonus wanazowekewa, wanashinda kwa mzuka kwa sababu ya hii historia wao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Yani ipo hiyo kichwani. Ukikaa ukiangalia mbinu kama uzioni, amefungwa Al Ahly hapo, ukitoka ukiambia Simba leo amechezaje, unaona walikuwa motivated tu. Kafungwa Wydad, unaona walikuwa motivated tu. Hiko ndicho ambacho nakiona.
Kukosa mashabiki kwa Simba inaweza ikawaathiri kwa kiasi gani, Zuberi?
Athari itakuwepo ya ile morali kupungua, lakini ubora wa namna ya kucheza Simba imebaki pale pale, yani kama kifusi, unaweza usikielewe, lakini kina kazi kubwa sana. Ndivyo ambavyo nawatazama Simba timu yao msimu huu na vile wanavyocheza. Wengi wanajaribu kutafuta vile vitu vinavyoonekana zaidi kuliko timu inavyocheza kwa nidhamu na kupata matokeo, lakini kinachoweza kuchagiza pia nafasi ya mechi. Unajua wengi wanadhani kufuzu tu kumemaliza kazi, kumbe ushindi wa mechi, Abisai kasema vema, una kitu cha ziada kwenye timu. Na Simba Sports Club wanayo dhamira ya dhati kwenye hii michuano kutaka kufika mbali, na moja kitu ambacho kinaweza kurahisisha kazi ni nafasi ya kuweza kupangiwa na timu ambazo zinaweza kurahisisha kazi yao, na nafasi inatoka wapi? Ni ushindi dhidi ya Constantine. Sasa nini ninachokiona kwenye mechi, licha ya kando ya mashabiki, bado morali na hali ya Simba Sports Club kushinda mchezo ipo katika daraja lingine, lakini ninachoheshimu ni nidhamu yao, daraja lingine ya hali ya ushindani.
Daraja gani hilo?
Unajua Simba imekuwa ikicheza kimbinu sana, na mara kadhaa nimekuwa nikisema Simba haiundwi na wachezaji wenye ubora sana wakaonyesha ubora wao wa ziada kwenye timu, lakini timu ambayo imeundwa na wachezaji wenye madaraja ya kati wanacheza kitimu sana. Simba wanacheza kitimu sana kuliko ubora wa timu. Lakini kitimu kwenye eneo gani? Wanacheza mpira ambao unafanya wanatimu kucheza kulingana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Tunachokikosa ni kwa Simba Sports Club ni kupata wale watu ambao wanaonyesha vitu ziada kwenye timu. Kina Pacome mara kadhaa nilikuwa nasema bwana Simba watu wana hamu ya kuona Pacome tu, lakini coordination ya team, nidhamu ya kucheza kwao ipo katika daraja nyingine, na ndio maana unaweza kuona ni miongoni mwa timu ifunga magoli machache, inafunga magoli mengi, na unaona katika mechi zao wanamudu kumaliza mchezo wakimudu dynamism ya game. Wakati wameichukua game watatengeneza nafasi, wakibanwa wanajilinda vizuri. Kwa hiyo nidhamu yao ya kucheza na vile ninavyoona, ndio maana nikawanasibisha na kifusi. Kifusi kikisimama hakina kazi. Hicho hicho unafanya leveling, hicho hicho si utaenda kuziba wapi, na ndicho ambacho nakiona kwa nidhamu ya kucheza ya Simba.
Wilson, licha kwamba Kalaboko anasema wanacheza kwa nidhamu, lakini pia wamekuwa na makosa mengi Simba ukiangalia katika michezo yao ya kombe la shirikisho kwa sasa. Huoni kwamba Constantine kwa namna anavyocheza kwa kulazimisha, kwa kushambulia sana, kuna hiyo hatari ambayo tunaweza tukaiona makosa yakajirudia kwenye kikosi cha Simba, hususan mtu ambaye anazungumzwa zaidi kwa sasa, Che Malone?
Nafikiri Che Malone naye inabidi akaombewe. Yani kama tulimuona Ateba wakati ule akawa funge akaenda kuombewa, basi nafikiri pia Che Malone na anapaswa kwenda kuombewa, kwa sababu ni mtu pekee ambaye anayefanya Simba iwe nyuma kwa goli moja hata kabla mechi haijaanza. Tunaelewa? Yani hiko kwanza kinapaswa kuwa kwenye akili za Simba, lakini Simba kwa kiasi kikubwa sana tunampa nafasi kubwa ya kushinda hii mechi na kwenda kuongoza kundi. Lazima ashinde. Wenzangu wamezungumza vizuri umuhimu wa Simba kuwakwepa wale mamba, Berkane, USM Alger, Zamalek, kwa sababu uhitaji wa Simba kufika kwenye hatua za juu ni muhimu zaidi kwa ajili ya malengo ya msimu, lakini ni muhimu zaidi Ili Simba aendelee kumaintain kwenye rank zile za CAF. Unaelewa? Kwa sababu kama timu zote zitaishia kwenye robo finali, ni kama Yanga atafuzu robo finali, Simba amekwisha kufuzu. Maana yake ni kwamba renki ambazo zitatoka msimu wa 25 26, si ndio? Yanga atakuwa juu ya Simba, unajua. As it is, Simba kwenye ranki yuko kwenye nafasi ya 7. Si ndio? Ina maana Yanga atakwenda juu ya Simba. Sasa mind you, Simba kwenye hizi rank ameingia muda mrefu. Tangu msimu ule 2018 19 anaokota hizi alama, anaokota hizi alama. Yanga ni hii misimu miwili mitatu.
Ulikuwa unaendelea kuzungumza.
Yes, nilikuwa nazungumza umuhimu wa njia ya Simba kuwa nyepesi ili kumfanya afike kwenye hatua za juu zaidi kwenye kombe la shirikisho. Na hapa nazungumza kufika nusu finali, finali na most probably kuchukua kikombe. Kwa sababu itafanya Simba aendelee kuongeza pointi zake ambazo ziko CAF na aendelee kumaintain nafasi yake ile ambayo amekuwa nayo siku zote kwenye viwango vya CAF. Kwa sababu ukiwasikiliza Yanga wanasema kwamba tunakwenda kufyeka kile kichaka cha mnyama. Maanake ilikuwa mnyama hata kama akipepesuka, lakini zikija renki za CAF mnyama anakuwa juu pale, alafu Yanga Afrika anakuwa yuko chini. Umeelewa? Kwa hiyo wanakuambia tunakwenda kushinda hii mechi ili kwenda kufyeka kile kichaka. Kwa sababu
Kwa hiyo kwenye hiyo ambayo wanaiangalia Yanga Afrika ya kufyeka hicho kichaka hicho, yaani kwamba Simba hata akifanya chochote kwenye kombe la shirikisho, Yanga Afrika anaenda pale juu.
kufyeka. Simba
Au ndio hiyo mpaka fainali.
anapaswa kufika zaidi ya nusu finali, zaidi ya robo finali.
Alright.
Kwa sababu yes.
Oh, yani akiishia robo fainali na Yanga Afrika akishinda hii mechi naye akifuzu robo fainali anapanda juu ya Simba.
Kwenye ranki za 25 26 Yanga atakuwa yuko juu kwa alama hii, kwa alama moja, kwa sababu wakati tunaelekea season hii Yanga ameingia na pointi 24.
Atakuwa yuko juu kwa alama moja.
Si ndio? Kwa hiyo kama ataingia robo unapata alama 3. Si ndio?
Ndio.
Times 5, kwa sababu ni 5 years ranking system. Si ndio?
Ndio.
Ambazo hizo wameanza kuhesabu tangu msimu wa 2021. Si ndio? Kwa hiyo ni miaka mitano. Kwa hiyo times 5 maana yake ni 15. Si ndio?
15.
Plus 24 maana yake ni 39. So sisi kama tuko vizuri.
Ndio.
Tuko sawa.
Mnyama ameingia na 28. Si ndio?
Ndio.
Ameingia na 28.
28.
Kombe la shirikisho ukiingia robo unapata 2 times 5 10.
2 10
Si ndio? Ukijumlisha na 28,
38. Kwa hiyo
38.
umeelewa?
kazidiwa point 1 na Yanga ndio.
Kwa mnyama anazidi point hii.
Uko sawa.
Tuko sawa sawa. Kwa hiyo anapaswa kwenda zaidi ya robo finali.
Uko sawa.
Okay.
Ndio maana hiyo njia ambayo anazungumza Kachero kwa Simba kuongoza kundi inakuja kwenye umuhimu huo.
Okay. Sawa sawa, tume
Na kama kuna kitu hawakitaki ni kupitwa na watani wao. Yaani hiyo ni finali, mmewakumbusha tu Simba.
Yaani kuna fainali juu ya fainali. Yaani kuna fainali zingine na zinaendelea huku pembeni.
Yaani hapo wanaambiana mmesikia huko? Mmesikia huko? Ah, kila goli tunanunua milioni 10.
Aya. Sawa, sasa nilimuuliza Zuberi kuhusiana na athari ambazo labda huenda Simba wanaweza kuzipata wakikosa hawa mashabiki zao. Lakini amezungumza vizuri kabisa. Lakini afisa habari wa Simba Ahmedally hapa anazungumza sasa namna ambavyo makusanyo yanaendelea. Wanasimba wameamua kujitoa bwana, kuichangia klabu yao ili waweze kutimiza lengo la kumaliza ile adhabu ambayo wameipata. Sasa tusikilize kile ambacho anakizungumza.
Ya, tunaendelea vizuri. Muda wowote kuanzia sasa tutatoa takwimu tumekusanya kiasi gani mpaka sasa, na tutaendelea kwa siku ya leo na siku ya kesho na siku ya Jumapili kabla ya mchezo, na baada hapo tutatoa kiwango kilichopatikana. Kama itakuwa imekidhi, tutawaambia wana Simba tulikuwa tunadaiwa kiasi kadhaa, imepatikana kiasi kadhaa.
Kama itapitiliza, tutawaambia tunahitaji, tulikuwa na tunadaiwa kiasi kadhaa, lakini tumepitiliza malengo. Na kama itakuwa haijafika, basi patakapobaki Simba Sports Club itaongezea. Yote kwa yote, mpaka muda huu nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wanasimba wote ambao wamejitokeza kuchangia klabu yao. Hii ndo maana ya nguvu moja, lakini kama haitoshi ndiyo maana halisi ya tunawajibika pamoja. Lakini Abdulmajid, nichukue tena nafasi hii kuzungumza na wanasimba. Kila mmoja anauona uchungu ambao tunapitia hivi sasa. Sio uchungu wa kulipa fine, uchungu wa kukosa kuiona Simba yetu kwenye mechi muhimu kama hii. Maana yake ni kwamba tunapaswa kuwa makini zaidi katika mechi zetu hasa za kimataifa ili kuepukana na kupata adhabu kama hizi ziumizayo. Matukio yakitokea kama hayo, tujue namna gani sisi tunaweza tukadili nayo kwa namna bora zaidi bila kuiathiri klabu yetu na bila kutuathiri sisi mashabiki wa Simba.
Haya, tumemsikia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmedally akizungumza kuhusiana na hili la mashabiki. Mashabiki wamefanya jambo jema sana na ni jambo la hamasa na kuonesha kwamba kile walichokifanya wamekosea. Kwa hiyo ili sasa warudi kwenye mstari ni kuisaidia timu yao ili waweze kumaliza deni.
Mi naona naelewa, lakini inanichanganya kidogo.
Inakuchanganya wapi tena?
Mashabiki wa Simba kama wamebebeshwa adhabu ambazo sio zao, wamebebeshwa adhabu ya club, wamebeba na adhabu ya mashabiki, kwa sababu hii adhabu ilielekezwa kwa club na mashabiki. Mashabiki si wameadhibiwa tu wasiende uwanjani.
Ndio.
Klabu iguswe kwenye vyanzo vyake vya mapato kwa kulipa ile fedha ambayo anatakiwa kulipa kwa club, lakini club imejiongeza ya Simba. Mashabiki wataenda kiwanjani na faini wanalipa wao.
Lakini waliofanya makosa si wao.
Sasa hoja inakuja, kuna adhabu ya club, shabiki anaadhibiwa kuto kwenda kiwanjani.
Waliofanya makosa ni mashabiki. Sawa.
Ile fedha inatakiwa elekezwe kwa club, sio?
Hiyo fedha wanailipa kwa sababu gani?
Wanalipa si adhabu ilivyotoka.
Simba wanalipa hiyo pesa kwa sababu gani? Klabu inalipa pesa kwa sababu viongozi wamempiga mtu.
Lazima unatakiwa uelewe kitu kimoja. Club ni nini?
Sawa. Yaani swali au
Ni unapokuwa nimeiadhibu taasisi na wafuasi wake. Maana kuna taasisi na wafuasi. Sasa wafuasi, taasisi sasa imeunganisha wafuasi, adhabu iliyopewa wafuasi ipo ni kutokwenda kiwanjani.
Sawa.
Sasa kwenye gharama zile za taasisi nao wamepewa wafuasi kama sehemu ya hamasa. Tuwajibike pamoja, lakini ndani ukiangalia ni kama club imeshusha mzigo wote. Adhabu wamepewa mashabiki, fedha wanalipa mashabiki.
Lakini mashabiki walitaka wenyewe, sio kwamba viongozi
Yes, yeah.
Hao wamehamasishwa, hakuna shabiki asema
waliwataka.
Hiyo
wamehamasishwa.
Walianza wenyewe mashabiki wenyewe
kwanza wao wenyewe. Yaani hii ilianzia kwa mashabiki.
Sasa lakini wamehamasishwa.
Bana, kwa sababu naye sisi tumeingiza klabu kwenye hii shida. Kwa sisi tuko tayari kuibeba.
Tuichangie.
kulipa wenyewe.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida.
Mimi nimeona kwamba management yao imeibeba kwa sababu sasa hivi nasimamiwa na management katika kusimamia hili zoezi. Lakini naona sasa narudi pale pale kwamba mashabiki wa Simba wamebeba adhabu zote mbili, ya kiwanjani na hii ya fedha.
Si ndio raha ya kuipenda klabu yao? Kwani walosababisha uwanjani mpaka wamepewa adhabu ni nani? Si ni hao mashabiki?
Wao wenyewe.
Raha ya kuipenda klabu yao ni kuto kuacha fujo.
Ni sawa. Lakini
Yani ungeacha fujo ndio ungekuwa unaipenda klabu yao.
Kutokuacha au kuacha?
Waache fujo kwa sababu fujo ni kuacha fujo. Maana fujo ndio zimepelekea haya.
kuacha fujo.
Na pengine hii ingekuwa michango mingine hata kwenye usajili. Yaani ungeacha fujo haya isingetokea. Kwa hivyo mimi nadhani la kuliangalia zaidi ni kuacha fujo na hiki ambacho na club pia imetumia grupu hiyo kwamba kama tumeadhibiwa na wenyewe wako tayari basi waende. Kwa mashabiki wamebeba adhabu ya kuzuiwa kiwanjani na wameingia gharama ya kulipia club. Sio mbaya, lakini haipendezi.
Nabisa.
Sasa kama kuwauma, kama unaona inauma, sasa hiyo ndio itawasababisha sasa wasifanye fujo. Yaani kama
Na unafikiri kwa mtindo huu wa kulipa kuna kuuma hapa? Inaweza kuwa sehemu ya utamaduni, tutalipa. Tunahamasishana tunalipa.
Adhabu huwa zinazidi kaka. Kwa sababu mimi nilitoa mfano Esperance de Tunis walitozwa fine ya milioni 700 za Kitanzania na watazamaji wao wasiingie kwenye mechi za nyumbani. Sasa milioni 700 hii ikifika, sisemi itatokea, siombei, nimetoa tu mfano.
Mfano.
Ikitokea Simba ametozwa hii fine, nafikiri mashabiki wanaweza wakasogea hapo, watajitahidi ufike tu sehemu, lakini kwa ukubwa wa hii fedha na hili inakuwa ni tukio la kuendelea kwamba fujo fujo fujo.
Nini tatizo? Fujo isiyoumiza.
Ndio maana baadaye CAF na kutokana na, kwa sababu kuna kanuni hata kwenye bodi yetu hapa ligi kwamba kuna makosa ya kujirudia, adhabu huwa inazidi. Ushirikina siku ya kwanza 500,000, ushirikina siku ya pili 500,000.
Si umeingilia mlango upi?
Inapanda.
Ikifika mara ya tatu tunasema kumbe yule 500,000 anaimudu, alafu kama imuumize, hebu hizi 500,000 tuzibebanishe.
Tumtie milioni afu tumuone. Tukitia milioni unapotea miezi miwili mitatu, unarudi unajua milioni ilimuuma. Muongezeni milioni 500,000 mpaka inakuwa kubwa.
Sema angalizo la Mkalaboko nimemuelewa hapo mwisho anaposema kwamba kwa sababu analipa unaweza kusema tutalipa.
Kwamba
Yaani inakuja mechi nyingine hapa kuna fujo,
Tutalipa tena.
Waende wakavunje
tutalipa.
Tutalipa tu.
viti tena.
Yaani
Sasa tutalipa.
hiyo mimi sielewi.
management msipate tabu,
Yaani kwamba kwa sababu
Sasa
tutalipa.
tutalipa.
adhabu ndio itaongezeka.
Sasa itafika sehemu ambayo hawezi kulipa, ndio maana nikatoa mfano huu.
Yaani kama mashabiki wa Simba hawatojifunza kupitia hili.
Hakuna kingine itawafanya wajifunze. Lakini mimi nilikuwa ninapiga mahesabu hapa. Kuna siku nilimsikia Mo Dewji anasema gharama ya kujenga uwanja wa Simba Mo Bunju Arena ni bilioni 20.
Bilioni 20.
Bilioni 20 za Kitanzania. Kama mashabiki wa Simba wameweza kupata milioni 32 mpaka sasa, mahesabu ambayo nimeyapiga ni kwamba kwenye siku 625, maana yake miaka miwili, mashabiki wa Simba kila siku naenda kwa Mungu wakiweza kufikisha milioni 30 kwa mchango, ndani ya miaka miwili wanaweza kupata uwanja wao. Umeelewa?
Hiyo mambo ya kilimo cha matikiti haya.
Yani so wamechanga milioni 32, wakiweza kupata milioni 32 kila siku ndani ya miaka miwili, yani Jumatatu milioni 32, Jumanne, Jumatano mpaka wiki inaisha. Wafanye hivyo kwa miaka miwili wanapata bilioni 20, wana uwezo wa kutengeneza uwanja wao. Tena uwanja kuna sehemu umeshafika, huenda watatengeneza na change tabaki.
Au wajihamasishe kuchangia hivi wanavyochangia adhabu na maendeleo. Hivi hivi kama wanavyofanya hamasishe kwenye maendeleo.
Wanatengeneza uwanja wao.
Yani kwa miaka miwili wakitoa milioni 32 kila siku.
Mimi ni kweli, lakini wajihamasishe na maendeleo.
Unajua hata matajiri wanaweza kutengeneza, eh? Kwa hiyo dondoo nilotoa. Kama wao kwa mfano Yanga nimesikia
Hivi michakato ya baba.
GSM ameweka milioni 500, Yanga ilipoifunge Omdurman na Alger afuatinge robo milioni 500.
Ni milioni 500.
500.
Sasa kila siku GSM akisema atoe 32 32 32 32, ndani ya miaka miwili bilioni 20 pale uwanja hapo Jangwani pale. Na huku kwa mzee Baba Mo ambaye alishazitoa hizi bilioni 32 zinafika.
Yaani sasa ndo Kachero wewe unafikiri hao matajiri kujenga uwanja hawezi?
No, wanaweza.
Ila hawataki.
Hawajaamua, sijasema neno kutaka.
Hawataki tu.
Hawajaamua kwa sababu wanazozijua wao za kibiashara, lakini wanaweza.
Hawataki.
Katika kukamilisha ratiba, wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wamekwisha kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, weekend hii Jumapili watashuka dimbani kuwavaa Cscostantine, vita ambayo ipo kati ya timu zote hizi mbili, licha ya kwamba tayari wamekwisha kwenda hatua ya robo fainali. Ni vita ya kuweza kuongoza kundi, ambapo ukitazama kwenye msimamo wa kundi hili sasa hivi Cscostantine ndio anaongoza kundi na Simba yuko nafasi hapo ya pili. Kubwa zaidi, Simba wanahitaji kupata alama tatu muhimu ili kuweza kuongoza kundi, lakini Cscostantine wanahitaji sare ama ushindi ili waweze kuendelea kuongoza kundi hili ambalo bado wako pale mbele wanaliongoza. Na kubwa zaidi, advantage ya kuongoza kundi itaenda kufahamika katika hatua ya robo fainali. Unakutana wapinzani ambao hawajiongoza kundi, hawajamaliza katika nafasi ya juu, hivyo kuna advantage pia ya kuweza kuongoza kundi. Amezungumza afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally, hayo ndio malengo yao makubwa, kwamba hawahitaji kuongoza kundi kama fashion ambavyo watu wengine wanaweza kufikiria, lakini wanahitaji kuongoza kundi kwa sababu kuna faida ya kuweza kuongoza kundi, hivyo wanazihitaji alama tatu muhimu, licha ya kwamba Simba wamekutana na adhabu ya kwenda kucheza mchezo huo bila mashabiki, lakini wanaandaa mkakati mzuri wa kuwakutanisha mashabiki pamoja waweze kushuhudia mchezo kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wanafurahia. Ni kama sherehe inaenda kufanyika kwa upande wa Simba kwa sababu tayari wamekwisha kwenda hatua ya robo finali, hivyo pressure haipo kubwa kwenye huo mchezo. Zaidi wanacheza kwa kufurahi na malengo ya kwenda kuongoza kundi hili ambalo Simba wako.